Bado tupo maeneo ya Maji Matitu hapa, tunazungumza na baadhi ya mashabiki kindakindaki wa soka, wadau wa soka, wananchi pamoja na Simba Sport Club. Tunazungumza nao maeneo ya Maji Matitu. Hapa ni Maji Matitu Mbagala. Tunazungumza na ndugu yangu hapa kwenye eneo la kahawa. Huyu ndo counter bwana, huwezi kunywa kahawa bila kukutana na ndugu yetu hapa. Kaka, habari yako?
Safi, vipi hali?
Fresh kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimepata malalamiko hapa, yana ukweli gani?
Kama yepi?
Kama unawapa tabu sana baada ya ile tarehe 5 siku 6 zilizopita ulivyomkanda mtu pale, unampa shida sana mtu, hanywi maji hali unamfukuza mpaka kwenye kijiwe.
Hawa kupata tabu ni sahihi. Kutokana na mpira ni uwekezaji. Na Yanga tumewekeza. Tumeanza kwenye uongozi kuwekeza mpaka timu yetu kuwa bora namna hii. Kwa hiyo hawa kukandwa ni sahihi. Hawa timu hawana. Hawa wabovu.
Lakini Kibu Dennis alifanikiwa kuwakanda kwa sababu ndio mgeni rasmi, afu mgeni rasmi amefanikiwa kuwakanda. Neno mkandaji unaonaje, lilifanikiwa kwa upande wake?
Kwanza mgeni rasmi ni achezi mpira. Yeye akuja kumkanda mtu, yeye ndo kakandwa. Alipokandwa ndo akaenda kukaa benchi. Ndio mgeni rasmi ni. Mgeni rasmi anacheza mpira. Kwa hiyo sio mkandaji. Hiyo yeye ndo amekuja kukandwa.
Yeye ndio amekuja kukaa.
Yeye ndo amekuja kukandwa. Kala tano kapumzika.
Neno la kizalendo nalitaka kutoka kwako kutokana na mashabiki wa Simba Sport Club leo jana, nadhani kuna taarifa zilitoka kuwa wamepata tuzo kubwa sana, imetuheshimisha nchini. Unawaambiaje neno fulani la faraja wa mahasimu wako, watu ambao ni dabi yako?
Kwanza ni hongera yao kwa kupata hiyo tuzo. Na huo ndio kwenye uwezo wao, sio mpira. Huo ndio uwezo wao, ndio ulipofikia kupata wao tuzo. Lakini mpira hakuna. Wenye mpira wao wanaonekana. Hao ndio wenye mpira wao, lakini wao watasha kupata tuzo tu hizo. Ndio walikowekeza. Huko ndio walikowekeza shekhe kwenye tuzo.
Kupiga kelele.
Kupiga kelele, lakini ukisema mambo ya mpira hakuna kitu. Huko ndio walikowekeza wao.
Young Africa sasa hivi wanashiriki katika tuzo za klabu bingwa Afrika, wamechaguliwa na CAF. Kwa upande wako unaona utarudi na hicho kitu, utarudi na hiyo thamani, au unaonaje hapo katika hilo?
Kurudi na iko kitu rudi nacho. Kutokana na uwezo tunao na timu yetu inaonekana na ubora wake unaonekana. Kwa hiyo kama ubora wake unaonekana, kupata tuzo lazima tutapata tuzo tu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaamini tutapata tuzo.
African Football League ilizinduliwa pale Lupaso, Benjamin Mkapa, na Simba Sport Club walifanikiwa kucheza na Al Ahly, ndo walizindua ile ligi. Unaona we CAF hawajaona nini kwako? Hujashiriki ile ligi na unashiriki tuzo, na hawajaona nini kwa Simba mpaka tuzo hawajakwepo kwenye tuzo na Yanga amekwepo kwenye tuzo, kama nimeeleweka vizuri hapo.
Wao walifanya vizuri kwa muda ambao uliopita. Kwa hiyo kama walifanya vizuri kwa muda uliopita, wana haki yao kushiriki. Na sisi muda huu unaokuja tutashiriki. Kwa hiyo katika hapo ni hongera yao.
Katika hapo ni ongela yao.
Hongera yao.
Jana kuna mshabiki mmoja wa Simba Sport Club pale, wakati tunakula bakuli la supu, tunatafuna michapati pale Jangwani, aliniambia kwamba sisi tutachinja ngamia tutakapomkanda Young Africa msimu ujao, tutachinja ngamia zaidi ya watano, kwa sababu leo Yanga wametufundisha kitu kutokana na tushawahi kuwakanda goli 5-0 mwaka 2012, hatujafanya kitu kama hichi. Unazungumziaje hilo kuhusu ngamia wa Simba ambaye anakuja pale ambapo mtakapokandwa, na wamesema lazima watawakanda kwa mujibu wa shabiki wa Simba Sport Club?
Uwezo wao ni mdogo. Wao wanapofikiria wao, sisi tayari tushapita huko. Kwa hiyo sisi tunaamini tutawakanda tena. Wanaposema wanajipanga, sisi tayari. Wao wataishia hivyo kuongea tu.
Wewe unachohisi sasa, kwa nini Simba sasa hivi kwa kipindi hichi kuna kutetereka pale? Unahisi kitu gani kimeingia katikati pale? Ni kweli uongozi au ni wachezaji wenyewe mmoja mmoja uwezo wao binafsi?
Hapo kuna vitu viwili. Kwanza uongozi. La pili wachezaji wao eji imeenda. Wachezaji wao eji imeenda. Hata kama utanichukua Mourinho wamweke pale, kwa wachezaji wale hamna kitu. Wewe kila siku Shabalala Kapombe, Shabalala Kapombe. Kama ni baskeli huwezi. Huwezi, lazima ubadilike. Lazima usajili wachezaji wanaotakiwa. Wapo wachezaji wengine wadogo kwa nafasi hawataki. Utapata wapi? Kwa hiyo lazima wabadilike. Na kama unampangia kocha, uwezi kufaulu vile vile. Kocha anapanga kikosi chake kutokana na mchezaji anapoperform uwanjani. Wewe utampanga tu mchezaji amekaa huko ametulia kama ni star. Pale eja hamna kitu. Wale wameshaisha.
Lakini Boko bonge la mchezaji.
Ndio wameshaisha hao tena. Ilibaki story tu hiyo. Wewe Boko mweke na Mzize hapo, mtoka bwana. Mzize atafaulu. Huyo Boko yuko story. Kwani ni mchezaji mzuri hatukatai.
Lakini sio kucheza Simba kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unamaanisha tafsiri yake hapo kumfukuza Mr Objective Robertinho ilikuwa ni kafara na si hakutakiwa kufukuzwa.
Yaani wamekosea. Yule alikuwa muache. Yule alikuwa muache hiyo, lakini kumfukuza alikomfukuza wanaanza tena moja. Wakati mwenyewe mbovu. Safisha timu, tafuta kocha weka. Lakini wachezaji miaka 80. Bwana, unatafuta hakuna kitu. Hamna kitu. Wachezaji wao wengi eji imeenda. Bado majina tu. Haizo kwa sisi tushatoka huko. Huko kwenye majina huko tushatoka. Leo nasikia bosi wetu yuko South Africa anatafuta vifaa huko. Akija hapa vinakuja vifaa vinadondoka, wao tunarudi kuwaua.
Unaweza ukashangaa Nzengeli akaambiwa thank you. Kwa sababu Yanga Afrika waga walivyoondoka Mayele watu wakasema tena ndo basi tena Yanga ndo basi. Yaani wanamtoa Mayele ndo basi. Lakini mwisho wa siku tafsiri tunaiona sasa.
Ni kweli unaweza kusema kama Nzengeli ikawa ni thank you, lakini haitawezekana kutokana yeye anaangalia sehemu penye shimo wapi pa kuweza kuziba. Kwa hiyo anajua kabisa kama atamchukua mwingine kuja sana na Nzengeli sio mbaya. Lakini uwezi kabisa tu unatoa Nzengeli ndio kumchukua Kibu. Hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Kabisa.
Toa kifaa weka kifaa.
Toa nyeupe weka nyeupe.
Naam. Lakini wewe unachukua Kibu unaweka pale, mkandaje na kwenda kukanda yeye. Kuna nini sasa?
No. Hatari kabisa.
Hamna kitu, washakolea wa shekhe. Washakolea Krishnei.
Kushne Babuji.
Kabisa tena.
Kwa sasa hivi Young Africa mna furaha kuliko misimu yote. Yaani kipindi hichi mna furaha kweli kweli kwa kuwafunga watani zenu goli 5-1.
Tuna furaha kwa kufunga goli 5-1 na tunajipanga zaidi. Maana furaha yetu haishi kwa kufunga goli 5 tu. Furaha yetu ni kufanya vizuri katika ligi kuu, furaha yetu ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tunaamini hilo na uongozi wa kufanya hivyo tunao.
Moja.